Rais mstaafu wa Marekani Donald Trump ameshinda kiti cha kuwakilisha chama cha Republican katika jimbo la New Hampshire baada ya kumshinda aliyekuwa mpinzani wake Balozi Nikki Haley katika jimbo ambalo balozi huyo alikuwa na tumaini kubwa la kushinda kiti hicho. Ushindi huo wa Donald Trump unakuja baada ya kupata asilimia 54.6 huku mpinzani wake Haley akiwa na asilimia 43.6 na gavana wa Florida Ron DeSantis ambaye alitoka katika kura za awali za chama hicho ambacho hapo awali kilijulikana kama Grand Old Party GOP na kumwidhinisha Trump akipata chini ya asilimia 1 ya kura hizo. Hata hivyo, Trump ametamba mbele ya Haley mara baada ya mama huyo kusema kuwa mashindano bado hayajaisha na kuwa atagombea tena katika jimbo lake la nyumbani la Kusini la Carolina Kusini. Wakati huo, msemaji wa chama cha Republican Mike Johnson na mwenyekiti wa mikutano ya chama Elise Stefanik wametoa tamko la wagombea hao kumaliza ushindani ndani ya chama, badala yake Haley kukubali kushindwa na kufuta kampeni zake na kumuunga mkono Donald Trump. Haley hapo awali alikuwa na matumaini kuwa wapiga kura huru wanaweza kumpa kura, lakini ushindi kamili wa Trump katika majimbo ya Iowa na New Hampshire unadhihirisha kuwa rais huyo wa zamani bado ni chaguo la watu katika kupeperusha bendera kuiwakilisha chama cha Republican. Trump amekuwa mgombea wa kwanza wa chama cha Republican kushinda katika jimbo la Iowa na New Hampshire tangu majimbo yote mawili yaanze kuongoza uchaguzi wa mwaka 1976. Wakati huo huo, rais wa sasa Joe Biden amekataa kujitokeza kwenye kura katika uchaguzi wa mchujo wa demokrasia wa New Hampshire baada ya kuunga mkono juhudi za chama chake kuhamisha uchaguzi wao wa kwanza wa mchujo hadi jimbo la Carolina Kusini. Wafuasi wa New Hampshire bado waliweza kumpigia kura Biden kwa kuandika jina lake kwenye kura na kutoa kipimo cha nguvu zake za kisiasa, huku asilimia 29 ya kura zilizokadiriwa kuhesabiwa, Biden akiwa na asilimia 67.7 mbele ya Phillips kwa asilimia 19.4. Rais huyo wa chama cha Democratic ambaye washauri wake wanatazamia kurudiana na Trump aliwalenga wa Republican juu ya juhudi zao za kuzuia mpango wa uzazi katika hotuba yake huko Virginia. Katika taarifa yake baadaye, Biden alisema kuwa sasa ni wazi kwamba Donald Trump atakuwa mteule wa Republican na ujumbe wake kwa nchi ni kwamba hatari haziwezi kuwa kubwa zaidi: demokrasia ya nchi, uhuru wa kibinafsi kutoka kwa haki ya kuchagua hadi haki ya kupiga kura, uchumi wetu ambao umeona uhueni kubwa zaidi duniani tangu mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19. New Hampshire, jimbo ambalo lina watu wengi weupe lenye idadi ndogo ya watu kama Iowa, ina wapiga kura wa Republican wenye msimamo wa wastani na rekodi bora ya kutabiri atakayeteuliwa. Haley alizidisha mashambulizi yake dhidi ya Trump wakati uchaguzi ulipokuwa ukikaribia, akikosoa uhusiano wake na watu wenye nguvu kama vile Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Haley mwenye umri wa miaka 52 pia ameenda mbali baada ya kukosoa umri wa Donald Trump mwenye miaka 77 na utimamu wa akili, huku mashambulizi hayo yakizidi kwa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden ambaye ana umri wa miaka 81. Katika hotuba yake siku ya Jumanne, Haley alionya kwamba Trump angeshindwa na Biden ikiwa atateuliwa, kwa kusema kuwa wanademokrasia wanatamani sana kushindana na Trump maana ndiye mwakilishi wa Republican ambaye hatashinda mbele ya Biden. Kufuatia kizungumkuti hicho katika siasa za Marekani, nimepata wakati wa kuzungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamduni Marceli, nikitaka kujua je, upepo wa siasa hizi za Kimarekani kwa hivi sasa unampeleka nani katika kiti cha urais katika ikulu ya White House?
Katiba ya Marekani imejielekeza katika mambo mengi, na mpaka sasa anagombea bwana Trump, labda kwa kuweka rekodi vizuri, Trump anagombea kwa tiketi ya Republican na sio Democratic, lakini inavyoonekana ni kwamba kadri muda unapokwenda umaarufu wake unazidi kupanda na umaarufu wa Joe Biden wa Democratic unazidi kushuka. Lakini vile vile unaona kama Wamarekani wengi kama wanapenda sana kuona Marekani inaanguka kwenye mikono ya Republican tena, kwa sababu ya misimamo, uchumi ulioanguka, heshima ya kimataifa iliyopotea, umaarufu unaoporomoka, ushawishi wa Marekani ambao unafutika taratibu katika uso wa dunia na katika yale mataifa ambayo yalikuwa na nguvu na kadhalika. Vita ya Ukraine imeshusha sana heshima ya Marekani katika uso wa dunia, na kwa msingi huu dhahiri shahiri inaonyesha kwamba bwana Trump, Donald Trump wa Republican, ana uwezekano mkubwa sana, pamoja na kuwa na makando kando ya kesi zinazomkabili, japokuwa hakuna mahala alikotiwa hatiani, lakini uwezekano wa Trump kuwa mwakilishi wa Republican katika urais wa Marekani ujao na akashinda uchaguzi ni mkubwa zaidi na unazidi kuongezeka kadri ya siku zinavyosonga. Mambo ya uchaguzi wa Marekani ni kutegemea nguvu za chama kwenye maeneo fulani na kutegemea hali ya mambo inavyokwenda haya katika nchi, haswa masuala ya kukua na kuanguka kwa uchumi, kukua na kuanguka kwa hisa katika masoko ya hisa, kuimarika kwa sera ya mambo ya nje na kuungwa mkono kwa Marekani na mataifa mbalimbali na kuongeza ushawishi wa Marekani katika maeneo ambayo ama alikuwa hana au alikuwa nayo, lakini kuimarika kwake. Kwa hiyo swala la Marekani la Trump kuwa mgombea hakutatokana na maskini au matajiri kuombea au kutogombea, hapana. Kutatokana jinsi gani vyama vya Democratic, Republican na vingine vidogo vidogo vinavyoathiri matakwa ya sera za Marekani katika masuala ya biashara, katika masuala ya usalama wa kimataifa na katika masuala ya usalama na kadhalika na kadhalika. Hapa ndio athari au kuathirika kwa mgombea mmoja mmoja kunakoweza kutokea na akashinda, kwamba uchaguzi unaendaje na siasa zikoje na taratibu zikoje na kuendelea na misimamo ikoje. Hapo ndio unaweza ukaamua uchaguzi, lakini kimsingi tayari Biden anaendelea kupoteza uungwaji mkono wa wapiga kura kutokana na hali halisi ya ulimwengu wa sasa wa Marekani kisiasa, na vile vile Trump anaendelea kuonekana kuwa juu zaidi na grafu yake inapanda kutokana na matakwa ya sasa na kutokana na hali ya sasa ya maisha ya ulimwengu na sasa ulimwengu kiuchumi na kisiasa.
Uchaguzi wa Marekani hufanyika kila baada ya miaka 4, ambapo kabla ya uchaguzi hufanyika mchakato wa uchaguzi ambapo Wamarekani huamua nani atakayekuwa mgombea wa kiti cha urais, ambapo wao huanza kuteua ni nani atakayewahia kiti hicho, ambapo mchakato huo hung'oa nanga kwa mchujo wa kamati za wajumbe, ambapo wananchi hupata fursa ya kumchagua mwaniaji wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Democratic au kile chama cha Republican. Kura za mchujo na mfululizo wa uchaguzi wa kamati za wabunge hufanyika katika kila jimbo na wilaya nje ya nchi, ambayo huamua nani atapeperusha bendera ya kila chama. Mshindi wa mchujo huo anawakusanya wajumbe ambao ni wanachama wenye nguvu ya kupiga kura kumchagua mgombea katika mikutano ya chama. Katika makongamano hayo ndipo mgombea wa urais wa kila chama huchaguliwa. Hata hivyo, nchini Marekani inasemekana kuwa kuna majimbo mawili yenye ushawishi ambapo yanajipiga debe yakisema kuwa asilimia kubwa ya wapiga kura wao ni wasomi katika masuala ya siasa na wana uwezo wa kuwawajibisha wagombea mbali na kuhoji sera zao za mashiko yao. Majimbo hayo ni Iowa na New Hampshire. Na sio kila mara kuwa mwaniaji wa kiti cha urais wa chama anaibuka mshindi katika kongamano la wajumbe katika jimbo la Iowa au katika jimbo la Hampshire ndiye atakayeibuka kuwa mwaniaji mteule wa chama hicho.